Kama mahojiano na mazungumzo kuntu, na ndani ya studio zetu kama tulivyokueleza tutakuwa naye Mr. Mark Echakara, leadership expert. Mr. Mark, good morning, karibu sana.
Good morning, good morning. Nashukuru sana.
Always in nice suits, Mr. Mark, eh?
Asante.
Karibu sana.
Asante.
So nafikiri ni kitambo kutoka tukuwe na conversation, lakini tutaanza hapa kwenye taarifa ambayo naona imeangaziwa kwenye gazeti la The Standard. I hope you've been reading The Standard of late, by the way, Mr. Mark, eh? Kenya's bold newspaper.
Kabisa. Kabisa.
Na tutaanza hapa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard. Below average CS. Na wakaweka picha ya Waziri Kipchumba Murkomen ambayo wanasema kwamba kidogo kuna onekana kwamba kumekuwa na uzembe katika baadhi ya maswala. Kwa mfano tumeona kuna bandit attack, tumeona kuna ile kutekwa nyara kwa chief, tumeona kuna swala la kwamba Wakenya wengi wanahisi ya kwamba kidogo wako na hali ya mtafaruku hapa na pale. Hii inakuja in the wake wakati ambapo rais anasema waziri wake wa public service, former Attorney General Justin Muturi, ya kwamba he was fairly incompetent. Ukiwa kama mtaalam wa maswala ya kiongozi, ukisikia haya yote, where does the buck stops? Ni kwamba rais amewapatia kazi, you guys do the job, ama licha ya kwamba tutasema kwamba this one is fairly incompetent, this one is below average, but again it stops back with the president. Mr. Mark,
Kwanza nashukuru kabisa kunialika hapa.
karibu sana.
Japo kuwa the buck stops with the president, unajua kuna tofauti ya jinsi ambavyo ofisi ya Attorney General na wizara inafanya kazi. Attorney General kwa mfano hana permanent secretary, hana principal secretary.
Yes.
Na waziri, wizara kama ya Mheshimiwa Murkomen ako na principal secretary, secretaries, na pia ako na wale ambao ni enforcers of security, law and order, ni police. Na police iko chini ya command ya Inspector General.
Yeah.
Nakumbuka kwamba police iko independent, independent police service. Kwa hivyo kazi ya waziri, yeye ako in charge of policy, na yule Inspector General na polisi wako in charge of operations. Kwa hivyo pale kuhakikisha kwamba kwa ground, kuhakikisha kwamba kuna usalama, hiyo ni kazi ya Inspector General na polisi. Kwa hivyo waziri yeye anafanya tu kazi ya polisi huku Nairobi. Kwa hivyo mtu akipigwa risasi Kibera, huwezi ukalaumu waziri kwa sababu waziri yeye hayuko in charge of operations. Kwa hivyo in terms of security on ground, the person with whom the buck stops ni Inspector General of Police kwa ground.
Kwenye ground. Okay.
Yeah. Na ukisikia yale ambayo rais amesema, unajua kila mtu ako na strength zake. Kwa mfano yule ambaye anasema alikuwa Attorney General wake wakati huo alikuwa yule ambaye ni waziri wa sasa wa maswala ya public service, Justin Muturi. Na kumbuka Justin Muturi ni mwanasheria. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio kila mtu ambaye amesomea sheria anaweza kuwa Attorney General. Kwa hivyo japo kuwa amesomea sheria, lakini katika awamu yake ya uongozi katika ofisi ya Attorney General, kazi kidogo kulingana na rais, baada ya kusahihisha kazi yake, with the benefit of hindsight, anaona kwamba kidogo kulikuwa na alikuwa hafifu kidogo wakati alikuwa pale, lakini sasa yupo ni waziri katika wizara tofauti.
Yeah.
Kwa hivyo ikiwa sasa ameshindwa na kazi kwa ile wizara yuko sasa, tunaweza sema huyu mtu is an all round incompetent person. Lakini sasa bado hatujapewa scorecard yake, rais hakutaja wakati anafanya kazi sasa ikiwa ako incompetent.
All right. Okay.
Lakini wakati alikuwepo pale, kulingana na rais sasa akiangalia nyuma naona huyu jamaa ali let down kidogo. Lakini rais ana mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo amekiri, yule ambaye sasa hivi anashikilia wadhifa huu ambaye ni Dorcas Oduor, anasema ni mama ambaye ni mchapakazi na anaridhishwa na jinsi ambavyo anachapa kazi yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini katika haya yote ya kwamba Huyu alikuwa incompetent and all that, wakati ambapo wanakaa katika baraza lako la mawaziri. What does that tell us, Mr. Mark?
Unajua, wacha nipeane mfano wa timu ya soka. Unaweza uweka mchezaji akacheza nambari fulani, ni mchezaji ambaye unajua ako na potential, is able, lakini wakati unaona kidogo hapo anaweza kuwa na shida kidogo, kuna ile tunaita kwa Kiingereza tinkering.
Yeah.
Una reshuffle team tu, unamwambia kama alikuwa anacheza left wing, unampeleka right wing, right wing.
Unampeleka kwenye all right.
Seme kwa mfano yule defender alikuwa amemkalia ngumu na anakuwa na shida kidogo, lakini huko kidogo analeta huyu wa right wing, analeta huko, anachukua huyu, analeta huko, na kazi inaendelea na timu inaendelea kufanya kazi. Kwa sasa hivi ukiona rais bado hajafanya ile reshuffle ama hajamwagisha mtu unga, kidogo kuna uwezekano anaridhishwa na jinsi ambavyo timu yake inafanya kazi, lakini hadi tutakapoona mabadiliko ambayo atafanya, ikiwa atafanya mabadiliko hayo, tutaishi tu na ile dhana kwamba anaridhishwa na jinsi ambavyo timu yake inafanya kazi.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo sisi wananchi sasa, sisi ndio tunampa feedback ikiwa hatutosheki na jinsi ambavyo waziri fulani ama afisa fulani anafanya kazi, sisi ndio tunamwambia rais, huyu umemweka hapa, lakini kidogo sisi wananchi tunaona ni mzembe, ama jinsi ambavyo anatekeleza wajibu wake hafanyi vile inavyopaswa.
Na Yeah. Na kwa maoni yako kuhusiana na pahali ambapo unakaa as a leadership expert na kuhusiana na hii timu ambayo iko, ikiwa ni kweli hii timu itatufungia mabao kweli au hii timu itafungwa, kwa sababu umeona walipokuwa Naivasha chance za must go must go. Juzi pia Nyayo Stadium must go must go. Kumekuwa na mixed feeling, mixed reactions hapa nje ya kwamba looks like things are not working out katika hii serikali. So from where you sit, Mr. Mark, what's your take?
Jinsi mimi naona ni kwamba rais alipoingia katika ofisi na wakati wananchi walipompa kazi, aliingia akiwa na maono ya kuleta mabadiliko katika taifa letu, na changamoto kadhaa akakumbana nazo, na zingine zimepungua na zingine bado zipo.
All right.
Kwa hivyo kidogo ile safari ya kubadilisha Kenya kidogo ikapatwa na pancha kidogo na matatizo pale, lakini na imani kwamba ikiwa rais kidogo ataweza kupanga timu yake mzuri, kupangua hapa pale pale, na wale ambao kulingana na yeye mwenyewe wala anaona ambao hawatekelezi wajibu wao jinsi inavyopaswa, awatume nyumbani, kwa sababu Kenya hatuna upungufu wa watu ambao wanaweza kuchapa kazi.
Pancha kidogo.
Na katika timu ya rais na wale ambao wanamuunga mkono na wale ambao wamejipeana kwake, hamna upungufu wa watu ambao wanaweza kutekeleza wajibu huo. Yes.
All right. So unaona kwamba mambo yatarekebishika as we go forward?
Ni lazima kwa sababu rais
Hana otherwise.
hana otherwise, hana lingine ila tu kuleta mabadiliko.
Okay.
Yeah, kwa sababu ile pressure kutoka kwa wananchi inakuja kila kuchao. Kwa hivyo very soon naamini kwamba His Excellency is going to wake up, smell the coffee na afanye what is necessary, sacrifice, kwa sababu najua pia changamoto ya kazi ya nafasi ya rais ni kwamba wale watu ambao anafanya kazi nao ni wanasiasa, na kazi ile anafanya, unajua watu lazima waangalie kazi ambayo rais anafanya ni tofauti na kazi ingine. Uongozi ndio, lakini hapa kuna zile tunaita political interest. Mahali popote kuna politicians involved, there are always interests involved. Na mahali wakati wote interests ziko involved, ujue ni kama yule ambaye ni kiongozi anatembea on eggshells. Some of the challenge, some of the decisions he has to make are hard, lakini The potential consequences of making some of those decisions might be very fatal politically.
Yes.
So kwa hivyo it's a balancing act, na kumbuka rais wetu sio mwanagenzi ama kiongozi chipukizi katika siasa. Rais wetu ni mweledi wa siasa, amekuwa katika uwanja wa siasa karibu takriban miaka 30 sasa straight. Kwa hivyo ako na experience, na watu japo kuwa anapiga kelele huku, yeye anaangalia, anapiga hesabu, ana consider kila kitu including political interests. Yeah.
Alright. So baadhi ya maswala ambayo nafikiri alisema kwamba tutafanya na akafanya ni kuunda the broad based government, ya kwamba tutatafuta na wenzetu who are like minded, tusukume hili gurudumu mbele. Was this a solution?
Na imani naamini kwamba ilikuwa ni suluhisho pakubwa sana, kwa sababu ule mrengo wa yule aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambao ulikuwa ni wachezaji wa upande wake, kidogo walikuwa wanaanza kumtatiza kwa ndani.
All right.
Kwa hivyo ile strength ya kusukuma ajenda ya serikali katika bunge kidogo ilikuwa inapungua, kwa sababu hakukuwa na guarantee kwamba japo kuwa hao ni wana wabunge wa UDA kwamba watasimama na yeye na serikali katika bunge. Kwa hivyo ilibidi kidogo rais afanye make political decisions.
Yes.
Na kidogo hiyo ajenda yote ya serikali haiwezi endelea mbele isipopitia kwenye bunge. Kwa hivyo yale ambayo alikuwa anasema hapo mbeleni ilikuwa wakati mambo bado ilikuwa marriage bado ilikuwa mzuri, honeymoon, hadi pale Riggy G alipoanza kudai nataka mzee unionyeshe title deed ya ile plot, ile transfer weka kwa jina yangu hii. Mzee akasema sasa huyu mama hata kama tuko na watoto sasa hivyo tu kidogo kidogo kitumbua kikaingia mchanga.
Atanisumbua huyu mama. Okay.
Kwa hivyo naamini kwamba broad-based government brought some semblance of stability na a peaceful working environment, kwa sababu huwezi fanya kazi ikiwa hamna utulivu.
Aha.
Kwa hivyo ile kidogo ilimpatia assurance kwamba niko na timu ya kutosha kusimama na mimi wakati nataka kusukuma ajenda ya kubadilisha Kenya.
Alright.
Yeah.
Dakika 37 zinakatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Bila shaka tuko kwenye Bunge la Maisha tukiwa tunajadili tu kuhusiana na hali halisi ya jinsi mambo yalivyo katika taifa la Kenya, especially jinsi mambo yalivyo hivi sasa. Kumekuwa na mengi tu yanajadiliwa. Tuko naye ndani ya studio zetu Mr. Mark Echakara. Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama ulivyosikia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye bila shaka Mr. Mark Echakara tukiwa tunajadili tu kuhusiana na hali halisi ya jinsi mambo yalivyo katika maeneo ya taifa letu. So Mr. Mark, turudi tena katika mazungumzo yetu, na sasa tunataka kuangazia ziara ya rais katika maeneo ya Mlima Kenya. His preparations zimeanza, lakini hii ni sehemu ambayo the former wife, for lack of a better word, quote and quote, au the former deputy president Rigathi Gachagua akasema ya kwamba unajua, fanya yote rais, lakini usiguze mlima. By kuguza mlima, nafikiri alikuwa anamaanisha kwamba usiguze mambo ya siasa za Mlima Kenya, na kuimpeachiwa kwake pia nafikiri alikuwa ameiona na akaona kwamba ita affect siasa za Mlima Kenya. Right now rais amesema ataelekea Mlima Kenya, lakini inaonekana there is a divided opinion. Baadhi ya wandani wa rais wanamwambia saizi hauwezi enda kwa sababu it's in the wake ya kwamba Raila Odinga ambaye ulirushiana cheche na yeye za maneno katika uchaguzi uliopita, saizi mmepatana. Na pia vile vile kuna wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua walikuwa katika committees wametolewa. Vile vile pia former deputy president wako Rigathi Gachagua ulimuimpeach, kwa hivyo uliguza mlima.
Ili swala la safari ya rais kwenda kwenye mlima ni swala ambalo kidogo siasa ipo mingi ndani yake. Lakini japo kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema rais asiguse mlima, hakumaanisha kwamba rais asikanyage kwenye mlima, kwa sababu kumbuka Rais William Ruto Ni rais wa Kenya nzima, rais wa Mlima, rais wa Rift Valley, rais wa ile mlima ingine ya Mount Elgon, ni rais wa Lake Victoria, ni rais wa Kenya nzima.
Yeah. Yeah.
Na jinsi ambavyo rais anatembea na kwa kuona kama projects za maendeleo katika maeneo mengine inafanyika, hata Mlima Kenya pia ni walipa ushuru licha ya mambo ya siasa. Kumbuka hao pia wanalipa ushuru na pia ni wapiga kura na pia wanastahili kupata maendeleo.
Na ni wapiga kura pia. Yeah.
Kwa hivyo kusema rais asikuje kidogo ni ile unajua mtu kule ambako tumetoka hatukunywangi, watu hawakunywangi hii pombe bei ghali, na kunywa busa, alafu ukiona hii haijashika mzuri unaongeza ile kitu kwa lugha yetu tunaita ipadale. Ipadale ni just a small bottle of chang'aa kutop up.
Ah, okay.
Sasa mtu akikunywa hiyo anaamini anaweza sahii, anajichocha, anaamini anaweza piga kila mtu, mtu yeyote hapo kwa until siku moja atarudi nyumbani bila meno mbili.
Yes, ako sawa. Yeah.
Unajua mara nyingi people overrate themselves. Unajua unaweza ukaona mtu amenyamaza ukafikiri kwamba na wewe unaongea kila siku ukadhani kwamba wewe una nguvu sana na una uwezo, unarusha cheche na ya matusi na vitisho left, right and center. Lakini rais ana haki ya kukanyaga mahali popote anataka kwenda Kenya hii. Kwa hivyo licha na yale mabadiliko ambayo unasema yamefanyika pale kwenye kamati za bunge, ni mabadiliko ambayo ilikuwa ni lazima ifanyike.
All right.
Kumbuka kwamba bunge inafanya kazi kupitia kamati, na ikiwa wale ambao wanaongoza zile kamati wanafaa kuwa ni wale watu ambao wanasukuma ajenda, kwa sababu specific committees inafaa kuongozwa na watu ambao ni wa upande wa serikali. Na kwa hivyo ikiwa kuna watu ambao wanatakiwa kuwa upande wa serikali lakini kidogo wamekuwa upinzani ndani ya serikali, kidogo inakuwa changamoto kwa ajenda ya serikali kusukumwa kupitia zile kamati. Kwa hivyo mabadiliko hayo ilikuwa ni lazima. Sasa ikiwa wanataka kufuatana na Rigathi Gachagua kwenda kila mahali Jumapili ni sawa, hamna tatizo. Lakini kamati za bunge lazima iongozwe na wale watu ambao ni wandani wa rais, wale ambao bado wanaamini katika maono aliyo nayo kwa ajili ya taifa, na wale ambao hawana matatizo na yeye. Lakini wale ambao kila kuchao wanagombana naye kwenye vyombo vya habari, wakienda kwenye matanga nini, wanamtusi na mambo kama hayo, si nadhani kwamba in reality, ukweli kwamba ukiangalia objectively hawakuwa na stahili, hawastahili kuwa wanaongoza hizo kamati.
Okay.
Wanaweza kuwa wana kamati lakini sio kuwa viongozi wa zile kamati,
Kwa nini tena?
kwa sababu kumbuka wamekuwa tena wapinzani. Unajua huwezi tena kuwa alafu tena uongeze kamati ambayo inasaidia kusukuma ajenda ya ile ile serikali ambayo unapinga.
So huwezi kuwa mpinzani na bado utake kuongoza kamati. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo it doesn't make sense.
All right.
Yeah, ni hivyo tu.
Okay.
Na kwa hivyo naamini kwamba wale ambao wako na reservations, unajua watu wako na personalities tofauti.
Yes.
Kuna wale ambao wanataka kila kitu ikuwe perfect kabisa, tuangalie tusome ground iko perfect kabisa, hakuna mtu yeyote huko kando atasema Ruto must go, hakuna mtu katapiga kelele aseme Kasongo, hakuna mtu kasema uongo ndio twende. Hapana, rais, our president is not that kind of person. Rais wetu sio mtu wa kuwa intimidated vile watu wengi wanafikiria hivyo kwa urahisi. Kwa hivyo wale wachache ambao wanapiga kelele hawezi kuzuia rais kwenda pale.
Yeah. Umegusia kitu ya kwamba saa ingine unaweza kuwa na overconfidence, unaweza kujiamini kupita kiasi.
Ndio hiyo.
Do you mean ya kwamba the former deputy president Rigathi Gachagua alikuwa na overconfidence, alioverjiamini, Mr.
Ndio, Alijichocha kupita kiasi.
Mark? Okay.
Kumbuka wale wandani wake, wale ambao wamekuwa mrengo wake hivi karibuni, Kidogo wameanza kumpinga, wameanza kumuuliza maswali. Kwa mfano hii juma imefita tu hii, Mheshimiwa Wamuchomba alianza kuuliza maswali, akamwambia ujue kwamba sisi hatuwezi kwenda mahali popote tukiwa peke yetu. Ikiwa unataka kuwa kiongozi wa taifa, basi anza kupigania haki ya Wakenya wengine wote, ya makabila mengine yote. Ikiwa wewe unataka kuwa, kwa hivyo ukiona wale ambao ni wandani wake wameanza kumchallenge, ujue kidogo there is trouble in paradise pale kwenye mlima.
Okay. Aha.
Na hata yule ambaye ni wandani wake, yule wa karibu, mtetezi wake mkuu, gavana wa Nyeri Kahiga, pia alisema yeye ameshtushwa na matamshi ya yule aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba ameacha will in case chochote kitamtokea, ameacha will ya kwa ajili ya watu wa mlima for the next 50 years, kuwapa mwelekeo for the next 50 years.
Yeah.
Akasema si, yeye hawezi kuandika will kutupa mwelekeo, yeye si baba yetu. Sasa kumbuka huyo kidogo kuna trouble in paradise.
Already ni kana kwamba kuonekana kuna cracks, sorry, okay.
Yeah. Na vile vile Martha Karua pia, ambaye pia hivi karibuni walianza kutembea naye, watu wakasema sasa Martha akishikana na Rigathi sasa mlima imeenda. Pia kidogo ameinuka na akampinga. Kwa hivyo kule hakukwa, for the past few months hakukuwa na wale watu ambao wanainuka sauti kama hizo kutoka kwenye mlima kumpinga Rigathi. Lakini sasa ikiwa wale ambao ni wandani wake wa karibu wameanza kumuuliza hayo maswali, inaonyesha kidogo Rigathi Gachagua hesabu yake, beti yake kidogo huenda ikachoma.
Okay.
Yeah.
So kwenye elections za 2027 na jinsi mambo yalivyo sasa na uhasama uliopo kati ya the president na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya, itakuwa na any effect in the elections come 2027 ama tutakuwa tume reconstitute tena? Maanake tunajua wakati ambapo tunakaribia uchaguzi we make new alignments na kila mtu anajialign na mahali ambapo anaona this is where my interests are taken care of. Yes, Mr. Mark.
Bila shaka wakati wote wale watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja wanakosana ama kidogo kunakuwa na changamoto katika uhusiano wao, bila shaka huwa inaathiri nguvu yao ya kisiasa wakienda mbele. Lakini kila mwanasiasa anaelewa ikiwa nitakuwa na tatizo hapa, lazima nitafute a counter relationship.
Yes.
Kwa hivyo kidogo naamini kwamba wale ambao watakuwa na matatizo na rais, rais atatafuta jinsi ambavyo ya kupata uhusiano mwingine ama kujenga uhusiano mwingine wa kisiasa na viongozi wengine ili kwamba aweze ku reduce ile the potential impact ya fallout yake na kiongozi yule mwingine ambaye kidogo amekosana naye. Kwa hivyo naamini hiyo ndio historia yetu ya siasa. Tunakosana hapa, wanaungana na yule, wale ambao walikuwa wanasema ni maadui, kesho unaona wanakunywa chai, next week hivyo hivyo, the following day wanachinja mbuzi pamoja, unasikia sasa ni my dear brother.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio historia. It will be naive for any Kenyan to imagine that President Ruto will be stuck in the rut. Ati sasa atakwama, ati lori imekwama kwa matope, hakuna mahali ataenda.
Atakaa tu hapo, Yeah.
Breakdown itapatikana tu. Breakdown itapatikana na rais bado ataendelea.
Yeah. A one-term president, Mr. Mark?
Hamna. Rais Ruto sio one term president. Wale ambao wanasema hivyo, those are what I call political wet dreams.
Yeah.
Hiyo wasahau.
Political wet dreams, eh?
Rais Ruto will never be a one term president.
Okay.
Hiyo I can assure you.
Hiyo tusahau.
You can take it to the bank.
Okay.
Yeah.
Mbona unasema hivyo?
Nina ujasiri kwanza, nina imani na yale maono rais ako nayo kwa taifa. Na japo kuwa watu wengi hawampi credit, kuna mabadiliko mengi ambaye yanaendelea na kana kwa taifa hili yanaendelea. Kelele ipo mingi ambayo inaonyesha kwamba hakuna kitu inafanyika, lakini ukweli ni kwamba ukienda kwa ground mabadiliko yako mengi, maendeleo yanaendelea. Kwa hivyo Mambo mengi ambayo tunasikia ni kelele na cheche za siasa. Na ni kama hizo kelele na cheche za siasa ni kama zinajaribu kudrown the truth about what the president has achieved so far, considering the circumstances and the context na challenges zile amekuwa nazo na pingamizi, bado ameweza kuachieve vitu mingi.
Okay.
Na kumbuka kwamba president wetu is an experienced politician.
Yes.
A president is an experienced politician. Ruto is not a political pushover. Wale watu ambao wanapiga kelele wakumbuke kwamba 2022 ilikuwa hivyo. Walikuwa wanasema kila kitu, the sitting president, the system na nini yote ilikuwa, lakini bado. Lakini sasa hivi yupo ndani na hii experience yote amejifunza for 3 decades, amehusika katika siasa, anaelewa siasa ya Kenya in out.
Okay.
Kwa hivyo wale ambao wanasema President Ruto atakuwa one term president ni wale ambao wanakuwa deluded na hizi vitu za social media. Social media imefanya watu wengi wamekuwa deluded to the point that our president ako 80% unpopular, popularity rate yake imedrop.
Yes. Lakini hiyo ni kwenye social media tu.
Hiyo ni kwenye social media.
All right.
Hiyo ni kwenye social media. Tuko na wapiga kura zaidi ya 22 million, I think, registered voters. Or no, not 22 million. Yeah, almost 22 million registered voters.
Yeah, almost 22 million, yes.
Wewe ukiconduct poll randomly hapa ya watu 1,000 kando ya barabara, alafu unakuja kutuambia ati those are the views of 22 million Kenyans.
It cannot be.
It cannot be. It cannot be.
All right. Nataka turudi tuzungumzie kuhusiana na reconstitution of the IEBC. Ndani ya studio zetu Mr. Mark Echakara ambaye ni leadership expert. Mr. Mark, tumeanza mchakato wa kuchagua the new chairperson and commissioners katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Kwanza kabisa, unaonaje hilo zoezi? And going to 2027 na pia kuna by elections ambazo zitakuwa zinafanyika katika sehemu mbalimbali. Are you confident ya kwamba yale mambo ya kwamba we are not having free and fair elections tutakuwa tumemalizana nayo?
Yeah. Ninaamini kwanza nikitazama kabisa ile reconstitution ya IEBC, nikiangalia wale candidates, the majority ya candidates ambao wamefika pale mbele ya jopo lile la kuchagua viongozi ama commissioner, naona kidogo ile jopo imeundwa na watu ambao ni watu wenye tajriba kuu, na wale ambao wanawania kuchukua nafasi hiyo ama kuziba pengo hiyo, vile vile nimeona ni watu ambao ni wenye weledi wa kazi yao, weledi wa na maarifa ya miaka nyingi katika sheria na experience katika public service.
Yeah. All right.
Ukiangalia watu wale wako pale, wale wametokea pale, wengi wao wako na experience kubwa sana, na ukiangalia the personalities ambao wamekuwa pale, nimeona wengi wao ni watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini naamini kwamba kwa hao kuna wale ambao the personalities ambayo naamini kwamba inaweza kuwa ni nzuri sana katika kuongoza ile commission. Commission ya IEBC sasa, kwa sababu taifa letu mara nyingi imekuwa mahali ambapo tuna karibu tunashikana mashati kila kona wakati wa uchaguzi. Wale ambao naamini kwamba itakuwa vyema wapewe nafasi hiyo ni watu ambao wako na good people skills, watu ambao wako na emotional intelligence, wale watu ambao wako wanajua jinsi ya kudeal na stakeholders, kuhandle stakeholders, na sio watu ambao wenye kujipiga vifua na kujiinua mabega na kuwa na kiburi. Hiyo wale ambao watu wa namna hiyo ni wale ambao kwa urahisi wanaweza choma nchi. Kwa hivyo, lakini nimeangalia pale kuna personalities zote na ile the perfect person I'm sure yuko hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And this means ya kwamba tutakuwa na nafasi ya opportunity ya kuwa na free and fair elections, si ile mambo ya kwamba Tunahisi ya kwamba zetu ziliibiwa, tunahisi ya kwamba kulikuwa na ABCD. Unajua haya mambo hayakosekani in every general election.
Ni kweli, ni kweli. Unajua, ukiangalia historia ya kura, kupigwa kura katika taifa letu kwa miaka karibu kura 4, 5, 4 hivi sasa, utaona kila wakati kuna improvement. The lowest of course tulifika ni ile ya 2007.
Yes.
Lakini tangu wakati huo 2012, 2017 kumekuwa na improvement.
Yeah.
Wakati 2017 kura zilitupiliwa mbali na mahakama na ikarudiwa, uliona zile recommendations kwa sababu ambazo mahakama ilitoa ya kura kutupiliwa mbali na kuorder rerun nini elections kuwa conducted afresh. Ilipofika 2022 matatizo hayo kidogo yalikuwa yametatuliwa.
Yeah.
Kwa hivyo walikuwa nasema ile the issue ya verifiability and the transparency na nini, hiyo yote ikakuwa cured na ile technology.
Very true.
Wakati nini results zilikuwa zinakuwa relayed direct kwenda Bomas. Kwa hivyo ule ukarabati wa Kenya walikuwa wamezoea kufanya katikati ya barabara between the constituency
Yeah. Hii ya kwamba tuna stuff ballot papers.
na National Tallying Center, kidogo hiyo tatizo kidogo ikapungua.
Yeah.
Kwa hivyo we can only make it better. So I believe that wale ambao wanaingia will only come and make the processes better and improve on the processes. Na pia in the process pia wata improve the credibility of the elections.
Yeah, na kama of the elections.
Yeah.
Yeah, na Mr. Mark umesema kwamba Kenyans should not worry. There is hope.
There is hope, yes, there is hope.
False hope or hope hope.
A real hope, real hope.
Okay.
Kenyans should be hopeful. They have every reason to be hopeful.
All right.
Yes.
Asante sana Mr. Mark Echakara, leadership expert. Thank you so much for making time, Mr. Mark, na sharing some wisdom ambayo Wakenya wengi niko sure kuna wale mixed feelings, kuna wale ambao wangependa kusikia hayo, kuna wale pia ambayo hawataki kusikia hayo, but thank you, we need to have these conversations.
Karibu sana. Karibu sana. Hamna tatizo, nashukuru sana.
Asante, tumpishe my brother Erastus Kibona tuletee habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.